Okay, hello. Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Leo naenda kufundisha jinsi ya kufungua Excel kwenye kompyuta yako. Yes, kwa hiki ni kipindi muhimu sana ambacho natakiwa kielewe ndugu mteja au ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, kwa sababu tunaanza series mpya. Kwa hiyo natakiwa ujue namna ya kufungua Excel kwenye kompyuta yako ili uweze kufanya kazi. Yeah. Lakini kwa mawasiliano unaweza ukatafuta kwenye namba hiyo hapo kama tunavyoiona 0693118509, lakini pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Excel Logic Pro. Lakini unaweza ukadownload tutorials tofauti tofauti pamoja na kazi nyingi zinazohusiana na Excel kama vile kazi za wasibu, matokeo, ratiba za watumishi na mifumo mingine mingi. Karibuni sana. Sasa namna ya kuanza Excel, kuna maelezo hapo nimekuwekea ambayo yanaweza kukusaidia au ni steps ambazo zinaweza zikakuongoza kwenye kuanza kufungua Excel file. Step ya kwanza tunasema from your start button on the taskbar, use shortcut on desktop if available. Yes, kwa mfano kwenye keyboard yako huwa kuna kitu kinaitwa start button kinafanana na window. Kwa kama ni Windows 7 utakliki hicho ki button cha window, lakini pia unaweza ukatumia shortcut kwa kukliki ile window button kwenye kompyuta yako, au unaweza ukatumia kasa yako ukaenda kwenye ile start button inayoonekana kwenye keyboard kwenye desktop, then ukafungua Excel file. Kwa step ya kwanza tunasema click start button. Una click ile start button kwenye kompyuta yako, mkono wako wa kushoto kwa chini kabisa utaiona pale start button ambayo inamaanisha inaonyesha window. Windows. Kama kompyuta yako ni Windows 7 kitakuwepo hicho kibatani cha Windows 7, kama ni Windows 10 kitakuwepo hicho kibatani cha Windows 10. Baada hapo ukishafungua utaenda kuselect menu yako, utachagua all programs au all apps kama ni Windows 10, lakini kwa Windows 7 itakwambia all apps, utabonyeza all apps. Baada hapo zitakuja menu tofauti tofauti ambazo utachagua unayotaka ambayo ni Microsoft Office. Yes. Baada hapo basi utakuwa umeshamaliza kufungua Excel yako. Kwa mfano kama tunavyoona hapa, tunasema window button, start button ni hapa. Kwa mfano hapa ni ya Windows 7 kama inavyoonekana hapa, lakini pia ingekuwa umeinstall Windows 10 ingeonekana hapa hivi start button ya Windows 10. Kwa hiyo utakliki hiyo start button kwenye kompyuta yako pale mkono wa kushoto kwa chini kwenye kona utaikuta, lakini pia shortcut yake nyingine unaweza tu ukabonyeza ile kwa kutumia shortcut na ukabonyeza kwenye keyboard yako, pia kuna kialama kinachoonyesha window, kwa hiyo utakibonyeza hicho. Ukishakibonyeza itakuletea hizo program mbalimbali. Hii itafunguka, hichi kitu kitafunguka. Ukishafunguka utachagua all programs. Ukisha click all programs utaenda kwenye Microsoft Office. Ukisha click Microsoft Office itakuletea menus ambazo zinapatikana kwenye Microsoft Office. Kwa utachagua sasa Microsoft Excel kama unavyoona hapo. Kwa kutumia hizo 4 steps utakuwa umeshafungua Excel kwa ajili ya kuanza kazi yako. Yes. Kwa ukishafungua sasa Excel yako itaonekana hivyo kama unavyoiona hapo. Ukishafungua Excel yako itaonekana kama inavyoonekana hapo. By default Excel huwa inafunguka ikiwa na shiti tatu.
Kama tunavyoona hapa, sheet ya kwanza, sheet ya pili, sheet ya tatu. Yes, kwa hizo tunaziita sub, hizo tunaziita sheets, sheets tab. Yes, lakini hapa chini kuna status bar ambayo itakuwa inaonyesha, inaelezea hiyo kazi yako, lakini pia kuna active sheet. Active sheet ni sheet ambayo unafanyia kazi kama unavyoona hapa. Yes, huku hizo letter hizo zinamaanisha column zinakuwa indicated by letters, lakini huku kwa kushoto hizo ni row ambazo zinaonyeshwa by number. Yes, kwa seli ambayo iko active inakuwa imezungushiwa kiboma kama unavyoona hapa ni active cell. Hiyo ni active cell. Lakini sehemu ambayo umeiselect itakuwa na kivuli cha namna hapa ambao ni selected column. Kwa mfano hapa ni selected column na hii hapa ni selected rows. Hii hapa ni selected rows. Yes. Yes, kwa baada hapo, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, sasa ngoja nikakuonyesha namna ya kufungua hiyo Excel. Sasa tunaifunguaje? Hii hapa ndo start button ambayo mimi nilikuwa nakuelekeza mwanzo. Kwa utabonyeza hapa start button, uta click. Ukisha click, kwa sababu hapa ni Windows 10 itaniletea hapa all apps. Ingekuwa Windows 7 ingeletea all programs. Kwa hiyo mimi nita click all apps. Ukisha click all apps, ukisha click basi zitakuletea hizo menu. Kwa hiyo utaenda kuchagua Microsoft Office. Microsoft Office utaitafuta humo Microsoft Office, utatafuta Microsoft Office. Yes, hii hapa Microsoft Office utaibonyeza hapo. Ukishaibonyeza itakuletea element zote zinazopatikana kwenye Microsoft Office, utachagua Microsoft Excel. Yes, kwa kama ilivyofunguka sasa, hii ndio tunasema hii hapa ni Microsoft Excel. Kwa uki highlight kama unavyoona hapa, hii hapa iko highlighted inakuwa kama na kivuli, lakini ukibonyeza huku juu kabisa maana una highlight hiyo column nzima, na ukibonyeza huku kwenye namba una highlight hiyo cell, hiyo row nzima mpaka mwisho. Kwa sasa hiyo hapo ndo active cell. Active cell ni cell ambayo iko in use, unataka ifanyie kazi, hapo inaitwa active cell. Na huku sasa hii hapa tunaita, hii hapa inaitwa cell address. Cell address ina maana ni jina au ni address ya ile cell. Kwa mfano mimi nikibonyeza hapa inaniletea hapa K13, ikiwa na maana kwamba hii seli iko kwenye column K lakini row ya 13 hapa hivi. Au kwa mfano nikibonyeza hapa hivi kama kawaida inanionyesha M24, ikiwa na maana hii seli iko kwenye column M lakini row namba 24. Kwa sasa hii hapo ndo inaitwa active cell. Na hii hapa tumesema by default ukifungua computer, ukifungua Excel inakuletea by default zinafunguka sheet tatu ambazo zinakuwa renamed sheet 1, sheet 2 and sheet 3. Kwa hapa hii hapa tunaita active sheet, kwamba sheet ambayo iko in use, sheet ambayo tunaifanyia kazi inaitwa active sheet. Yep. Lakini tukifungua hapa, hii hapa inakuwa ni active ambayo tunataka tuifanyie kazi, lakini ukitaka kufanyia kazi hapa pia hii hapa inakuwa ni sheet nyingine ambayo unaweza ukaifanyia kazi. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kufungua Excel na ukaifanyia kazi. Asante sana ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa Excel Logic Pro. Excel Logic Pro ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa mifumo mbalimbali kama vile mifumo ya matokeo, mifumo ya uhasibu, mifumo ya mauzo kama una duka, una pharmacy, una Zahanati, kitu chochote kile ambacho unaona unaweza ukahitaji mahesabu au calculation Excel kwenye Excel, basi tuwasiliane na kupitia Excel Logic Pro ili uweze kujipatia mifumo yote kulingana na mahitaji yako. Lakini pia mifumo ya ratiba mashuleni, kila mfumo unaohitaji unapatikana kwenye Excel Logic Pro. Kwa video tofauti tofauti, subscribe kwenye channel yetu ambayo inaitwa Excel Logic Pro, lakini kwenye website yetu unaweza ukadownload sasa mifumo tofauti tofauti ambayo unaweza ukaitumia kwenye kazi zako, ambayo ni www.excellogicpro.com. Kwa huko unaweza ukadownload mfumo wowote kulingana na mahitaji yako na ukaweza kukusaidia kwenye majukumu yako au kwenye kazi zako. Kama una ofisi, una kampuni au mfumo binafsi, basi hii ni chaneli muhimu sana kwa ajili yako. Asante sana, asante sana kwa kunisikiliza. Share, like, comment and subscribe. Asante, tukutane kwenye video inayofuata. Asante sana ndugu mfuatiliaji.